Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV ambaye ni mheshimiwa. Hujambo, karibu katika Uchanganuzi. Ni kueleza vile mambo yalivyo na vile tunashuhudia mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa. Aliyekuwa rais wa nne katika taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweza kuvamiwa ghafla na kutangaziwa hatari. Ni nani amemvamia? Ni kivipi amevamiwa? Sababu ni zipi zimechangia Kenyatta kuvamiwa? Hayo ndiyo maswali ambayo tunaenda kuyajibu haswa katika kanda hii. Naomba ukaweze kunifuatilia maana nitakueleza moja kwa moja hadi tamati mwa kanda hii ambayo na kuomba ukaweze kunifuatilia kwa sababu naileta chini ya dakika 10. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, na kuomba tu ukaweze kubonyeza hiyo alama ya kidole ukipenda like button ili kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Hapo ndipo utakuwa subscriber. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na wale ambao existing subscribers, wale ambao tayari wamesubscribe, asante, barikiwa tena zaidi. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu ya kuzidi kutupiga jeki kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Uhuru Kenyatta ameweza kuvamiwa na ni nani amemvamia? Uhuru Kenyatta amevamiwa na msaidizi wa Rais William Ruto ambaye ni Farouk Kibet. Amemvamia kivipi? Tusikize.
Uhuru Kenyatta, si mnasema ameenda retire? Wacha niwaulize, kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Bukuyu Waluhya hao wako hapa ni kama sisi.
Sauti hiyo ni ya Farouk Kibet ambaye ni msaidizi ama PA wa Rais William Ruto. Anasema Uhuru Kenyatta ndio aliweza kustaafu lakini bado angali kwa siasa. Na anasema ya kwamba mbona anajitokelezea licha ya kustaafu na kuonekana hapa na pale kufanya siasa na kudai kwamba Uhuru Kenyatta yeye ni tajiri mkubwa ikilinganishwa na wale ambao waliweza kulelewa mazingira ambayo ni tofauti. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Farouk Kibet's sentiments. Why is he attacking former President Uhuru Kenyatta politically? Kwa nini? Number one, 2027 politics. Kwa sababu sasa hivi tumebakisha miaka miwili ili uchaguzi mkuu kaweze kuandaliwa. Na vile imeonekana wazi uwepo wa Uhuru Kenyatta akizungumza haswa kisiasa, anachangamukiwa sana haswa wakati anakutana na Wakenya. Kwa hivyo Farouk huenda wanasikia vibaya kuhusiana na vile Uhuru Kenyatta anashangiliwa kwa sababu kuna uwezekano wa kubadilisha mambo ya kisiasa 2027. Ikumbuke kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kushangiliwa mbele ya macho ya Rais William Ruto na watu wote wa serikali wakati kulikuwa na state funeral katika uwanja wa Nyayo Stadium, wakati Raila Odinga alikuwa anaombolezwa kule. Uhuru Kenyatta alipokabidhiwa kipaza sauti, shangwe na vigelegele vikatanda kila mahali katika uwanja wa Nyayo Stadium, ishara tosha kwamba huenda Uhuru Kenyatta ako na ufuasi mkubwa haswa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Hivi ndivyo Uhuru Kenyatta alishangiliwa wakati wa state funeral ya Raila Odinga Nyayo Stadium one week ago. Tusikize.
Mama Ida Odinga, Rosemary, Asante sana, nimeshukuru. Thank you. Asanteni sana.
Kwa hivyo kushangiliwa kwa Uhuru Kenyatta ni pigo kubwa, ni tisho kubwa la kisiasa haswa kwa kambi fulani ama kikundi fulani cha wanasiasa, kwa sababu wanaona kwamba huenda katika uchaguzi ujao wengi atakapotoa mwelekeo wanaweza kumfuata. Ndio maana Farouk anasema ya kwamba alistaafu, lakini wanashangaa ni kipi ambacho aliweza kupakisha nyuma ambacho anaendelea kutafuta ama kufuatilia sasa hivi. Namba 2, kwa nini Farouk anamvamia Uhuru Kenyatta? Namba 2, Uhuru might be a king maker 2027. Kurudi kwa Uhuru Kenyatta haswa katika siasa na kufufua chama cha kisiasa cha Jubilee ni ishara tosha kuna mwanasiasa fulani ambaye amelenga kuenda kuunga mkono katika uchaguzi ujao. Sasa wanahofia uwepo wake na kufufua chama cha Jubilee kutakuwa tisho na kutingisha taifa la Kenya haswa katika siasa. Wengi wamekuwa wakisema ya kwamba Uhuru Kenyatta huenda amkabidhi chama cha Jubilee aliyekuwa waziri wake katika wizara ya usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i. Sasa huenda Farouk hafurahii vile haya yote yanaendelea kupangwa sasa hivi. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amekuwa akisikika wazi na wana Jubilee wengine kwamba katika soko ya kisiasa yule ambaye wanauza sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i. Tusikize.
Na sisi kama Jubilee, yule ambaye tunauza kwa soko ya siasa, nani mwingine isipokuwa Fred Okengo Matiang'i? Na tuunganishe watu wote pamoja, tuhakikishe kwamba tumepata kiongozi ambaye atatutoa kwa zile shida ambazo tumeletewa na Kasongo, na ndio tuko hapa.
Kwa hivyo hayo ndio yanachangia Farouk Kibet kumvamia Uhuru Kenyatta. Na Farouk huenda kuna mtu anamtumia kuyasema haya ili waone kama Uhuru Kenyatta anaweza kusitisha shughuli za kuonekana in public. Lakini naona hata ukistaafu, naona katika taifa lile la Marekani, Barack Obama hata sasa hivi anaendelea kuparticipate katika siasa. Aliweza kumuunga mkono Biden na akashinda kiti cha urais, kisha baadaye akamuunga mkono Harris ingawa aliweza kushindwa na Donald Trump. Yaani Obama baada ya kustaafu anaendelea kuchangia siasa za Marekani. Mbona hajaulizwa? Lakini katika taifa letu la Kenya tuko na siasa za kusema ya kwamba yule aliweza kustaafu, kama alistaafu anastahili kufanya hili na hili. Hii sio mara ya kwanza Farouk Kibet kumwattack Uhuru Kenyatta. Kuna wakati alisema ya kwamba ikiwa ni uwezekano wale ambao wamestaafu na wanaendelea kushiriki katika sekta ya siasa, zile hela hutengwa kwao ziondolewe zipelekwe kwa wananchi. Tusikize.
Huyu rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko? Hii activeness ya huyu jamaa analeta everywhere. Nyinyi mnataka ukabila? Sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire tolewe, ipatiwe wananchi.
Hayo yote ni hali ya kisiasa katika taifa letu la Kenya. Naomba kuuliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, unaamini kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 Uhuru Kenyatta atakuwa na mchango mkubwa wa kupeana direction ya kisiasa? Unaamini katika uchaguzi wa 2027 Uhuru Kenyatta atakuwa na mchango wa kupeana direction? Ni yupi anastahili kuchaguliwa kwa rais? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, ama aenda apumzike kule Ichaweri. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha na kutia kikomo kwa uchanganuzi Wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe na kusiki shibu kwa uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.